Tuambie hisia zako, umejisikiaje baada ya kuchukua ubingwa siku ya leo?
Sawa, kwa majina naitwa Simon Joe Mirondo, ni mwenyekiti wa klabu ya Dar City. Kwa kweli tumejisikia furaha kwa sababu haikuwa safari fupi, ilikuwa safari ndefu yenye mechi 23. Tumefanikiwa kushinda mechi 21, moja tumepoteza kikanuni na moja tulifungwa ndani kimchezo kwenye playoff game namba 2. Lakini tunajisikia furaha sana kwa sababu toka tunaanza usajili hichi ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea na Mungu ametujalia tumekipata.
Yamekuwa ni mashindano ya aina gani kwa upande wenu?
Kwetu alikuwa mashindano ya challenge kwa sababu sisi ni timu mpya, imeanzishwa mwaka jana, tukapanda daraja, tukacheza daraja la pili, tukapanda, tumekuja ligi kuu, tumefika huku mambo yamekuwa tough, watu wengi walikuwa hawaamini kama tunaweza timu mpya inaweza kufanya mafanikio makubwa kama haya, lakini kwa juhudi za walimu, wachezaji tumeweza kufikia malengo yetu.
Nyinyi kama Dar City ni kitu gani ambacho mmejifunza sasa baada ya mashindano yote kijumla mpaka leo mmekuwa mabingwa?
Tulichojifunza ni kwamba hakuna kukata tamaa na kuendelea kupambana kila siku kwa ajili ya malengo mliojiwekea, kufanya mazoezi kwa bidii na mwisho wa siku wasikiliza walimu, tunapata matokeo.
Changamoto ilikuwa nini kwenye mashindano?
Changamoto ni zile zile za kawaida za kimchezo, lakini kiukweli upande wetu hatukupata changamoto ngumu sana, lakini ni zile tu za kujiandaa na game na siku ya game na kufanya kile ambacho tumejifunza mazoezini.
Kuwa mabingwa, mmetoa MVP, hiyo unaizungumziaje?
Kiukweli ni furaha sana kwa sababu wachezaji wetu walikuwa na tamani mmoja kila siku wafikie mafanikio haya. Kuna wachezaji walikuwa na malengo hawajawahi kupata ubingwa, wamepata. Mchezaji ambaye amekuwa MVP hakuwahi kuwa MVP amekuwa. Kwa hiyo ni furaha, yani ni furaha upande wetu.
What next baada ya mashindano haya, nini sasa kinafuata ndani ya Dar City?
Okay, actually baada ya mashindano haya tumepata tiketi ya kwenda mashindano ya nchi nzima NBL, National Basketball League, ambayo yataanza tarehe 7 mpaka 14. Kwa hiyo baada ya furaha hizi na sherehe hizi, Jumatatu tunaanza mazoezi kwa ajili ya NBL tarehe 7. Kwa hiyo timu inafikiri itasafiri kuanzia tarehe 5. Kwa hiyo tukifika kule tunataka kule napokuwa mabingwa ili next msimu ujao tuende kwenye mashindano ya Basketball African League BAL. Nashukuru sana.
Kiukweli mimi ndo mara yangu ya kwanza kuja kushuhudia basketball live zaidi ya kuangalia TV. Kwa hiyo nilikuwa sina timu yote, lakini nimevutiwa na timu iliyoshinda na kuwa mabingwa. Walikuwa kwa namna nilivyoelekezwa kidogo, nimeweza kuelewa kidogo mchezo wenyewe. Kwa hiyo wao ndio wamenivutia zaidi. Kwa hiyo Dar City walinivutia zaidi na hongera kwao.
Experience ya kuja kutazama basketball vibe kwako ilikuwaje?
Very interesting, yani nimevutiwa nao sana na naweza kujilaumu kwa nini mechi za mwanzo sikuweza kuja. Nilikuwa nafuatilia mechi za mwanzo, lakini leo nimepata nafasi ya kuja, ndio nimekuja nimeona, na wakati mwingine nitakuwa nakuja tena kila ninapopata nafasi.
Zungumza machache kuhusiana na MVP wa mchezo.
Ni mchezaji mzuri kwa namna alivyopambana, ni mchezaji mzuri kwa kama nilivyokuambia mwanzo, sina experience na mchezo huu, lakini kwa ABC nilizoelekezwa nimeweza kufahamu kidogo, kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Unajiona ukiendelea kufuatilia mchezo?
Ya sana sana, nimevutiwa nao. Nimevutiwa nao sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.